Alright. This tutorial ya differentiation of first from first principle nafikiri itakusaidia zaidi kuelewa hiyo concept. For example, naambiwa differentiate y is equal to x squared by first principle. So formula ya differentiation of first principle inasema dy dx sawa na the limiting value as h approach 0 f of x plus h minus f of x over h. So hii ni formula ambayo utaikuta kwenye vitabu vingi sana. Ukishanunua vitabu vyako vya advance utakuta formula inaandikwa kama hivi. Sasa so formula hii badala ya y hapa, hii f of x ni sawa na y. Kwa hiyo f of x ni sawa na x squared. Na hii f of x plus h manake kwenye x weka nini? X plus h squared. So kwenye x weka x plus h. Sasa formula ambayo nimepresent kwenye tutorial iliyopita ilikuwa kama hivi: dy dx sasa na limiting value as delta x approach 0. So hii h hapa ni sawa na delta x. Hii h maana yake ni change in x. Alafu hapa tulikuwa tuna y plus delta y. So y plus delta y ni sawa na hii hapa minus y. Nishaonyesha hapa y sawa na f of x over delta x. So hizi formula mbili ni herufi tu tofauti, lakini kwenye vitabu vyetu hivi vya kibongobongo tunatumia zaidi ya juu. So hii ndo nataka kuipresent hapa. So let's use this formula now to differentiate this. Manake sasa itakuwa dy dx ni sawa na nini? Ni sawa na the limiting value as h approach 0 f of x plus h tumesema itakuwa ni x plus h squared minus f of x ni x squared over h. So nikiexpand huyu x plus h squared ni sana useme x squared jumlisha 2hx jumlisha h squared minus x squared over h. So nikiexpand x plus h squared unapata hivi. So you can see x squared minus x squared ni 0. Kwa hiyo tutabaki na the limiting value as h approach 0. So hapo tutakuwa tuna 2hx jumlisha h squared yote chini ya h. So I can factor out h hapo juu. Kwa hiyo itakuwa the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo tutakuwa tuna h nje, 2x plus h ndani, yote chini ya h. You can see h na h wanakufa. Kwa hiyo inakuwa the limiting value as h approach 0 ya 2x plus nini? Plus h. So hapa anasema as h approach 0, kwa hiyo kwenye h2 hapo weka 0. So you can see dy dx final answer ni 2x. So if y is equal to x squared, dy dx itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 2x. This is example 1. Yeah, example 2 sasa tupige. Example 2 ni hii f of x sasa na 3x plus 5. So kama kawaida anasema find derivative, maana find dy dx. Itakuwa ni sasa na the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo tuna f of x plus h minus f of nini? Of x, all of it over h. So f of x tumepewa ni 3x plus 5. Kwa hiyo f of x plus h manake x imeongezeka h, x, h kumbuka ni change in x. Au unaweza kusema tu kwenye x weka x plus h jumlisha 5. Yeah, so dy dx now kwa style hiyo itakuwa ni sawa na the limiting value as h approach 0. Hii ni 3 times x plus h jumlisha 5 minus, tuweke tu mabano, 3x plus 5 over h. So let's open the brackets there. Dy dx itakuwa ni the limiting value as h approach 0. Open bracket hapo tuna 3x and then tuna 3h plus 5. Tukiopen bracket hapa tuna minus 3x na minus 5. So all of this over h. You can see that 3x minus 3x ni 0 na 5 minus 5 ni 0. So tunakuja kupata kwamba dy dx ni sawa na the limiting value as h approach 0. Huku juu tutakuwa tuna 3h, huku chini tutakuwa tuna h. So h na h wanakufa, Inabaki tu ni the limiting value as h approach 0 ya tatu. So tatu hii sio h, hii ni constant. So limit of a constant is constant. Kwa hiyo for y is equal to 3x plus 5, dy dx tumepata ngapi? 3. So this was example 2. Let's now see example 3. Example 3 ni hii 5x squared minus 3x. Kwa kama kawaida tunatumia formula yetu hii ya differentiation from first principle. So hii ni limiting value as h approach 0. So hii ni f of x plus h toa f of x chini ya nini? H. Lakini f of x sasa badala ya y manake tumesema sasa na 5x squared minus 3x. Yeah, so f of x plus h manake itakuwa ni 5 times kwenye x weka x plus h, kwa hiyo x plus h squared minus 3 times kwenye x tena weka x plus h. So dy dx kumbe ni sasa na the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo hapa tuna 5x plus h squared minus 3x plus h and then minus f of x, kwa fungua mabano weka f of x ndani ya mabano. So all of this over h. So to expand the x plus h squared and then yeah, to open the brackets. So itakuwa ni dy dx itakuwa ni the limiting value as h approach 0. So ukiexpand ile x plus h napata x square plus 2hx plus h squared. Yes, minus open bracket 3x minus 3h, and then open brackets pale ni minus 5x squared plus 3x. So all of this over h. But there you can see negative 3x na positive 3x na kufa. Now open brackets hiyo nyingine tunakuwa na dy dx sasa na the limiting value as h approach 0. Hii ni 5x squared jumlisha 10hx jumlisha 5h squared minus 3h minus 5x squared over h. So 5x squared minus 5x squared ni 0. So our dy dx now tunabaki na the limiting value as h approach 0. Hii ni 10hx jumlisha 5h squared minus 3h, all of this over what? Over h. Yeah, so let's factor out h now. So dy dx itakuwa ni the limiting value as h approach 0. Go and factor out h huku juu nitabaki na 10x jumlisha 5h minus 3 chini ya nini? H. So huyu na huyu wanakufa. So tunabaki na dy dx ni sawa na the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo ni 10x plus, I mean minus au plus plus 5h, yes, alafu minus 3, yes. So kwenye h weka 0 hapo ili uondoe limit. Dy dx inakuwa ni sawa na the limiting value as h approach 0, itakuwa ni limit tunatoa sasa, samani. Kwa hiyo inakuwa ni 10x jumlisha 5 times 0 minus 3, eh. So tunabaki na dy dx ni sawa na 10x minus what? Minus 3. So if y is equal to 5x squared minus 3x, dy dx inakuwa ni nani? Ni huyu 10x minus 3. This is example 3. Let's now see example 4. So example 4 here inasema differentiate the function f of x is equal to k, where k is constant. So kama kawaida yetu we are going to use this formula dy dx sasana the limiting value as h approach 0. Hii ni f of x plus h minus f of x, all of this over what? Over h. So f of x yetu ni k, eh?
So f of x plus h, sasa k is constant, eh? So it means k does not change even if the value of x changes, eh? Kwa inabaki hiyo hiyo nini? K. So dy dx ni sana ukiwa na graph kama hii, eh? Seme y is equal to 2, eh? So na hii ni graph ya f of x is equal to 2. So no matter the value of x, y inabaki ngapi? Mbili. Ndo kama hii, eh? No matter the value of x, y inabaki k. So limiting value as h approaches 0. So e f of x plus h ni k, f of x ni k, all of this over h. So you can see hii itakuwa ni the limiting value as h approaches 0, k minus k ni 0 over h. Kwa hiyo dy dx ni sasa na the limiting value as h approach 0, 0 over h ni 0. So tusema limit of a constant ni constant. So if you differentiate a constant, let's say y is equal to k, dy dx is going to be what? 0. So if you differentiate a constant, you get 0. You shall learn about this concept also in the tutorials zinazokuja ambazo nitakutumia. Yeah, nyingine ni hii, differentiate the function f of x sasa na 1 over x using the first principle of differentiation. So this time f of x ni nini? Ni 1 over x. Alafu f of x plus h ni nini? Itakuwa ni 1, maana kwenye x weka x plus h kama hivyo. So dy dx now hamna haja kuiandika formula, tunaijua kwamba ni limiting value as h approaches 0 ya f of x plus h, huyo hapo, minus f of x, all of it over h. Yeah, so to solve huko juu itakuwa ni dy dx sawa na the limiting value, by the way, as h approaches 0. Hii h unaweza kuweka kwa huku 1 over h times 1 over x plus h minus 1 over x. Hii na hapa ni sawa. I hope you can grasp this, eh? You're a form 5 student now. So dy dx itakuwa ni sawa na the limiting value as h approach 0. So hapa tuna 1 over h. So huku chini LCM kama hivi, x times x plus h, huku juu yake itakuwa ni x minus x plus h kama hivi. Kwa hiyo hii ngoma yetu sasa itakuwa ni dy dx sawa na the limiting value as h approach 0. Kwa nje tulikuwa tuna 1 over h, hapa juu yake ni x minus x minus h, alafu hapa chini ni x times x plus h kama hivi. Yeah, so you can see x na x wanakufa. Kwa hiyo kule juu tutabaki tuna negative h. Kwa hiyo ni the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo ni 1 over h times, huku juu tuna negative h, huku chini tuna x times x plus h. So you can see h na h wanakufa. So tunabaki na the limiting value as h approach 0. So hii ni 1 over x times x plus h. So kwenye h weka 0 hapo inakuwa ni 1 over x times x plus 0. Ah, umesahau negative, eh? Negative, negative. Hii huku negative ni sawa. So itakuwa ni negative 1 over x times x. So final answer ni negative 1 over x squared. So nikidifferentiate y sasa na 1 over x, tumeona by first principle napata dy dx ni sasa na negative 1 over x squared. So let's see another example now. Hii hapa, eh. Differentiate using the first principle of differentiation hiyo. So tutatumia kama kawaida formula yetu ile dy dx sasa na the limiting value as h approach 0. So sisi tuna f of x plus h minus f of x all of it over what? Over h. So f of x now ni nini? Ni square root of x plus 2. Alafu f of x plus h ni nini? Ni square root of x plus h plus 2 manake. Kwenye x hapa nimeweka x plus h. So my dy dx now itakuwa sasa na the limiting value as h approach 0. So in square root ya x plus h plus 2 minus x plus 2 over nini? Over h. So hii hapa njia ya kusimplify ni ku rationalize your numerator. So I times by x plus h plus 2 square root jumlisha x plus 2. So I'm rationalizing the numerator. Eh? So all of this over x plus h plus 2 jumlisha x plus 2 kama hivyo. So niki times huku juu hii itakuwa ni difference of two squares, eh? Si ndio? Hii ni A minus b times a plus b, eh? Kwa hiyo jibu inatakiwa iwe a square minus b square. So square ya hii under root ni kuondoa under root na square hii under root ni kuondoa under root. So inakuwa hivi, inakuwa dy dx ni sawa na the limiting value as h approaches 0. So a square ni huyu, alafu b square ni huyu. So all of this huku chini, kumbuka tuna huyu under root wetu kama kawaida, jumlisha square root ya x plus 2. So kule juu now let's open brackets. Hii kitu inakuwa ni limiting value as h approach 0, inakuwa ni x plus h plus 2 minus x minus 2 over. So hapa so close bracket, eh. Hii ni h, hii ni square root ya x plus h plus 2 jumlisha the square root of x plus 2. Yeah, so x minus x ni 0, 2 minus 2 ni 0. So kumbe tunakuwa na limiting value as h approach 0. Hii hapa ni nini? Huku juu ni h over, huku chini ni h. Kwa hapa ni square root ya x plus h plus 2 jumlisha x plus 2. There. So h na h wanakufa anyways. Tunabaki na nini? Tunabaki na the limiting value as h approach 0. Kwa hiyo ni 1 over the square root of x plus h plus 2 jumlisha square root ya nani? Ya x plus 2. So kwenye h weka 0, inakuwa ni x plus 0 plus 2 jumlisha square root ya nani? Ya x plus 2. So hii itakuwa ni 1 over the square root of x plus 2, kwa sababu x plus 0 ni x, jumlisha the square root of x plus 2. So you can see our final answer is 1 over 2 the square root of what? Of x plus 2. So you can say that if y is equal to square root ya x plus 2 dy dx, basi itakuwa ni sawa na 1 over 2 square root of x plus 2. So angalia hii njia nilokuonyesha in this tutorial, fananisha na njia ulizojifunza in the previous tutorials. Let me say see you in the next video tutorials and in the next shorts. Subscribe to Mdee Academy, like, comment, share.